Mtazamaji wa Mashushu Online TV, leo tumekuja kumtembelea mchambuzi wa masuala mazima ya mpira wa miguu, mchambuzi wa kabumbu Mr. Ngenje, ambapo tutazungumza naye masuala mengi sana, hususan weekend hii ilikuwa ya moto sana. Tumeona Simba ametoa draw kule ugenini, lakini Young African Benjamin Mkapa ametoa suluhu, goli ya Pacome Zouzoua imefanya mzani umebalance 1-1 na kufanya Young African kuwa na alama moja, lakini wakiwa wameshika mkia katika kundi lao, lakini pia Simba Sports Club mnyama akiwa na alama mbili akiwa katika nafasi ya tatu katika kundi lao. Mimi ni Malaika Joseph, nipo na mchambuzi wa kabumbu Mzee Ngenje ambaye tutazungumza mambo mengi sana. Tumemfuata huku kwa Mbiko ambapo ni Charambe, tutaongea naye mambo mengi sana. Usisahau tu kwamba sisi Mashushu TV tupo ubora wa ufungaji wa CCTV kamera katika nyumba, katika sehemu za starehe, hata katika ofisi yako yoyote. Tupigie tu, sisi tutakufuata, tutapata huduma zetu nzuri kabisa. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Mzee Ngenje, habari yako?
Mzuri, salama.
Salama.
Vipi hali?
Safi. Tumeona weekend hii imekuwa ya moto sana. Tumeona Simba Sports Club mnyama akipiga kule nchini akitoa sare bila bila. Yapi maoni yako? Kwa sababu tukiangalia mechi ya pili mfululizo anatoa bila bila akiwa na alama mbili katika msimamo wa ligi yake. Unamwona wapi Simba Sports Club mnyama?
Kwanza nashukuru uwepo wa leo tukiwa wote salama na Mashushu TV. Tunamshukuru Mungu. Lakini tunakwenda moja kwa moja katika fallback ya kuongelea mpira wetu wa Kitanzania dhidi ya Simba, Yanga ndio vilabu vikubwa na ndio majiant. Nikiangalia klabu bingwa msimu huu 23-24 tunaelekea Simba na kundi lake, Yanga na kundi lake. Lakini nizungumza Simba, naweza nikasema kidogo unaonyesha taswira tofauti, japokuwa msimu uliopita kwa kipindi kama hichi ndani ya mechi mbili alikuwa hana pointi, lakini msimu huu ana pointi mbili ndani ya mechi mbili na kuna mechi nne. Lakini tukiangalia msimu uliopita na msimu huu kwamba Simba alianza vizuri, bi maana kwamba alianza na majiant, alipiga na Mamelodi akapiga na Oloya kwa msimu ule uliopita. Lakini msimu huu ameanza na ASEC Mimosas, lakini amekuja na Galaxy. ASEC nyumbani 1-1, amekwenda Galaxy ugenini 1-1, maana yake ni michezo miwili.
Ugenini.
Jinsi gani inazungumzia kwamba eneo la Simba kidogo linanipa mashaka, bimaana anapanda mlima kutoka kwa Galaxy, ambaye nikizungumzia Galaxy, format ya klabu, uwezo wa timu, aina mchezaji mmoja mmoja, Simba hapo juu. Kwa nini wapate matokeo sio chanya? Maana yake kwamba kuna mapungufu kidogo ya aina ya wachezaji mmoja mmoja kwa msimu huu wa 23-24 tunapoendelea katika football. Lakini nikiangalia kwamba ndio wameanza na kaliba lao, maana yake nikizungumzia ASEC Mimosas msimu uliopita karibuni tunasema kwamba ni mwaka juzi 22-23, ASEC hapa alipigwa goli 3-1, Simba akapigwa goli 3-0 ugenini. Lakini leo ASEC 23-24 amekuja kusuru nyumbani, maana yake advantage kabeba ASEC. Tunazungumziaje nyumbani? Watu wanasema mpira nyumbani kwanza. Sasa eneo la kwanza ili Simba imetukost kama Watanzania kwamba na ni lazima tuwe na ufumbuzi wa vina juu ya football. Mara nyingi tukisema tuongele mpira, basi Simba atakuwa na mtihani mmoja mkubwa, bimaana amnapanda mlima ambaye anayokwenda kukutana naye ni Wydad.
Lakini Wydad ambayo imepoteza michezo yake yote miwili.
Achana na kupoteza Wydad, tukirudisha kwamba katika bara letu la Afrika kuna Wydad, kuna National Al Ahly, kuna Esperance ya Tunis, Afrika ya Kati kuna Mamelodi Sundowns. Kwetu sisi hapa tunaita Magiant. Maana yake nikizungumzia National Al Ahly msimu uliopita ndani ya stage group alikuwa ni wa mwisho yeye. Maana yake alipotea na watu wakajua kabisa kwamba Mamelodi Sundowns anakwenda kwenye lobo akimbeba Al Ahly ya Sudan chini ya Ibenge. Na wakajaribu kutafuta winners moja tu ambaye afunge kwa goli la penalty. Wydad ilitengenezwa penalty ya Magumashi ili Al Hilal waje washinde wamuondoe Al Hilal ya, yani Al Ahly ya Misri. Lakini kwa sababu Kukosekana kwa ile format ya penalty ikampa advantage Al Ahly, hatimaye akaenda kuchukua ubingwa. Sasa tukizungumzia Wydad ni sawasawa tumezungumzia Express ya Tunis, tumezungumzia National Al Ahly, au ni wakubwa katika bara hili la Afrika. Na mara nyingi watu wao kwanza huwa hawateteleki kimpira, kwa sababu wenzetu wamejaliwa kuwa na mapofari mengi ya mpira. Wanajua mipira ya stage group, wanajua mafaili ya robo final, wanajua mafaili ya nusu final, na wanajua kucheza finali, iwe klabu bingwa au shirikisho. Maanake sisi mipira yetu ya Kitanzania ambaye tusiokuwa na rekodi, kwa sababu hatujachukua kombe lolote na hatujafika final ya kota hizi ambazo za klabu bingwa, ila ndio kwa mara ya kwanza tu msimu uliopita tumebahatika kucheza fainali ya shirikisho Afrika. Sasa tukiwazungumzia watu tuwazungumzie kwa jicho lingine kwamba wenzetu ni majiant na hawa ni wachezaji wakubwa na ni timu kubwa ambazo zenye mipango mingi. Lakini kingine, kuna kitu kidogo ambacho mimi kinanipa kingine athari. Wydad ndio ilipaswa ije Tanzania,
Kwa nini?
ndio ilipaswa kwa mujibu wa mzunguko wa ratiba. Umeelewa? Sasa angalia tekniki. Juzi baada ya kuchezwa ule michezo ya zidi ya ASEC na kupoteza, juzi ile ile kuna barua imeandikwa, tumeona katika hizi press zetu, ya kuomba juu ya ratiba, maana yake kwamba ipo vile vile, lakini kwamba wao ndio wampokee nani? Simba. Hii ni nini? Maana yake imetengenezwa advantage kwamba kuamsha hisia ya wachezaji. Kwangu mimi, kwa sababu najua mpira una mazingira gani na una madhara gani. Mpira Wydad amepotea, maana yake kupoteza mechi mbili hana point hata moja. Sasa kinachotengenezwa hapa ni mfumo wa kurudisha, hata kama atafungwa Simba goli moja bila, maana yake anachokihitaji ni goli tatu Wydad, yani pointi tatu. Sasa zile pointi tatu anakwenda na communication ya kuwatengeneza wachezaji kwamba sasa tunakwenda kwenye mfumo wa kimpira, na huku Simba sana pointi zake mbili. Kinachokuja kunipa athari kwamba kwa nini watengeneze huu mfumo wa kumuondoa Simba, wa kumpeleka wakati panchi ya CAF Simba iko chini zidi ya Wydad. Maana yake pointi ya Wydad chini ya Morocco national team hata club, wale ni majiant wetu. Sasa ilipaswa atoke giant amfate mdogo. Sasa kwa nini atoke mdogo amfate giant? Hii ni tatizo. Sasa maeneo haya, hii ni kutengeneza communication ya wachezaji na klabu. Maana yake kule Simba anapokwenda, kama atapoteza mchezo, maana yake ni kuwatengenezea conflicts wachezaji wa Wydad, kuwarudisha kwenye mfumo wa mashindano, lakini kuzidi kuwadidimiza na kuwaondoa kimchezo, ambaye kwenda mchezo wa tatu, maana yake kwamba mchezo wa kwanza suluhu, wa pili suluhu, wa tatu kapoteza. Maana yake unamhamisha kimchezo, kwamba najihisi kwamba sasa mimi nimetoka kwenye ramani. Sasa hii lazima tujue kwamba tunacheza na watu wa aina gani. Sasa kwa maeneo hili mimi niseme Simba, na ni kibaya zaidi Wydad anapokwenda Simba maana yake anarudi naye. Laiti ingelikuwa kwamba anapokwenda akirudi anaonana na mwingine alafu aje Wydad, lakini hiyo kitu haipo. Maana yake akienda Simba akirudi mechi inayofuata anacheza tena na Wydad hapa hapa Dar es Salaam.
Yupo na Wydad
Wakati Wydad ana confidence tayari kwamba mimi nimerudi kwenye mashindano. Sasa akija na faili la wenzetu wazoefu, kafungua faili la nusu fainali na aina ya timu yetu ya Simba, maana yake inatupa kwamba neno sintafahamu kwamba tutakorofai au hatutokorofai kwenda robo fainali. Hii ni shida. Lakini tukirudi athari hii kimpira, mimi kwanza ni waombe viongozi wetu wa hivi vilabu, hasa nikizungumzia Simba Sports, waondoe utofauti. Hii inanipa ni utofauti wa klabu, yani wale management ya klabu waondoe utofauti, warudi watengeneze umoja wa ukweli. Kama watatengeneza umoja ndani ya uwanja na nje ya uwanja, Wydad anaweza kafa.
kwa Mkapa au kule kwao?
Lakini kwa kule kwao si rahisi, ni ngumu, kutokana kwamba kumpiga kwao si tatizo, lakini kwamba huyu ameshadhurika na alioenda kumzuru ambaye hatukutarajia sisi wengine wote kimpira. Kama Galas anaweza akapata matokeo Morocco tena ndani ya Mohamed wa tano jijini pale pale katikati ya jiji ni ngumu sana, lakini kwa sababu mpira una mambo matatu, unakushinda, kusuruhu na kufungwa. Sasa Galaxy kaenda kuamsha Wydad ndani ya nyumbani kwao, lakini Wydad anatoka anamfuata ASEC, anaenda kupigwa tena kule goli 1-0, maana yake amepoteza Wydad. Sasa kupoteza kwa mara ya tatu nyumbani kwake ni ngumu. Sasa hii ilipaswa kwamba yule Wydad kama angekuja napo tungesema haiwezekani. Simba amepoteza mechi hapo kwa kusuruhu. Tumetoka hapa tumekwenda Sudan, tumepoteza tena, turudi tena hapa tuje tupo, hapana. Maana yake tungekuwa na advantage ya kumpoteza Wydad, lakini kwamba hisia zangu zinanipa kwa muono wa kimpira, tunakwenda kuamsha confidence ya wachezaji wa Wydad Casablanca kwa hapa dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo eneo hili kwa msimu huu Simba anapanda mlima, sio anashusha. Laiti hizi mechi mbili angekuwa Wydad kishacheza naye na angekuwa kishacheza na Wydad, angekuwa kishacheza na nani? Na huyu ASEC. Yani baada ya ASEC akacheza na Wydad. Yani Wydad angetoka Simba kumfuata, alafu akasubiri kuja kwa hapa. Tukamzungumzia Galaxy, tukazungumzia na yeye mwenyewe ile away ya nyumbani na ugenini, tungesema nampa asilimia 55 mpaka 60 ya kwenda kuqualify kwenda mlango wa robo. Lakini kibaya zaidi ameanza na watu ambaye anayofanana nao na wengine sio kufanana nao, aliowazidi. Kimfano nikiangalia punch ya ASEC Mimosas na Simba kuna kawigo kidogo ambacho Simba yuko juu, lakini nikimwangalia Galaxy ndo kabisa Simba yuko juu, lakini kwamba maeneo gani ni maeneo ya migogoro ya klabu ambayo imeelekea Simba kupoteza mchezo. Laiti kwamba ingekuwa hii klabu viongozi wetu hawa, masio wetu.